Jana tarehe 8 mwezi wa 5 ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa soka nchini Tanzania, kwa maana ya mashabiki wa mpira wa miguu, kwa sababu ilikuwa ni game nyingine katika raundi ya pili ama mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara ya mwaka 2020-2021. Yes, marudio ya mchezo wa watani wa jadi kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, na Simba wakiwa wenyeji pale kwenye dimba la Mkapa walikuwa na hamu kubwa sana kukutana na klabu ya Yanga ambayo mchezo wa mzunguko wa kwanza waliweza kudraw kwa goli 1-1, na Simba walichomoa kwenye kipindi cha pili dakika za mwishoni sana sana, kwa sababu ilikuwa tayari ishaonekana hadharani kwamba tayari walikuwa wamekwisha lala. So jana tarehe 8 ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, kwa sababu tambo zilikuwa ni kubwa ama zilikuwa ni nyingi sana kwa mashabiki wa timu zote mbili, kwa maana ya Simba na Yanga. Simba wakiwa katika ubora wao wa hali ya juu kabisa, na wajuzi wa mambo ama wazee wa mpira wa nchi hii wanakuambia kwamba tangu dunia hii iumbwe, Simba haijawahi kuwa bora kiasi hiki. Na jana Simba walikuwa wanaingia uwanjani wakiwa bora kabisa, wakiwa wamefuzu robo finali klabu bingwa Afrika, wakiwa na wachezaji A-list, wachezaji bora kabisa kama wakina Chama, wakina Miquissone pamoja na wachezaji wengine kadha wa kadha. Yanga wakiingia uwanjani wakiwa kama underdog, wakiwa kama timu ambayo ilikuwa inatazamwa kama dhaifu hivi kidogo. Na kilichotokea jana tunakifahamu sote kwamba game haikuchezwa na game iliahirishwa. Kwa nini game iliahirishwa? Game iliahirishwa kwa sababu ya mkanganyiko wa muda wa game hiyo kuanza kuchezwa, kwa sababu taarifa za awali kabisa zilikuwa zinasema kwamba game hii ilikuwa inaanza za jioni, lakini masaa matatu kabla ya game hii kuanza, kwa maana ya saa 8 za mchana, ikatoka taarifa kutoka shirikisho la soka Tanzania hapa TFF likibadilisha muda wa mchezo huo na kuupeleka saa 1 kamili za jioni bila kutoa sababu zozote za msingi. Na baada ya taarifa hiyo, saa 1 baadaye klabu ya Yanga kupitia kwa msemaji wao Antonio Nugaz wakatoa tamko ama wakatoa release pia na wao wakisema kwamba sheria ama kanuni ya mabadiliko ya mechi imekiukwa, kwa sababu kanuni ya mabadiliko ya mechi inawataka TFF kubadilisha muda wa mechi angalau saa 24 kabla ya mechi hiyo, na muda wa mechi hiyo ya jana ilibadilishwa kama saa 3 hivi kabla ya mechi hiyo. So Yanga wakasema wao wataingiza timu yao kwa ajili ya kucheza hiyo game saa 11 kamili za jioni, na kanuni na kwa jinsi kanuni ambavyo inasema wataiacha timu yao ikiwa uwanjani kwa dakika 15, na kama Simba ama timu pinzani isipotokea basi wao wataweza kuondoka, si ndio? Na ndivyo ambavyo walifanya hivyo. So Simba, wakati Simba wao wako katika vyumba vya kubadilishia nguo wakijiandaa kuingia kiwanjani, Yanga wao walikuwa wanatoka kiwanjani sasa kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo, then waingie kwenye gari yao na kuweza kuondoka. Kukawa kuna mkanganyiko mkubwa sana jana pale kwenye uwanja wa Mkapa, kwa sababu uwanja ulikuwa umetema, kwa maana ya mashabiki wa pande zote mbili walikuwa wamejaa, na kukawa kuna malalamiko makubwa sana ya mashabiki baada ya game hiyo kuto kuchezwa. Sasa kumekuwa kuna majadiliano mengi sana kwenye redio pamoja na TV, kwenye mitandao kwamba kwa nini haya yametokea na ni nani hasa wa kulaumiwa. Na sisi kama Nyuki Media hatutakwenda moja kwa moja kuzungumza ama kumzungumzia nani wa kulaumiwa kati ya aidha Simba ama Yanga, shirikisho ama serikali. Sisi tutajaribu kujikita zaidi kwenye kwa nini Yanga walitumia hiyo kwa nini Yanga walitumia hiyo nafasi kwa ajili ya kuweza kukwepa mchezo huu dhidi ya Simba. Mimi naona ama sisi kama Nyuki Media tunaona kama Yanga wamejaribu kama kuikwepa Simba kwa kulazimisha kucheza hiyo game saa 11 kamili za jioni. Sawa, tunafahamu kwamba walikuwa na haki na wako kwenye haki kiukweli, lakini hakukuwa na haja ya kuweza kulazimisha hiyo game kuchezwa saa 11 kwa sababu ni masaa mawili, ni tofauti masaa mawili tu tangu saa 11 mpaka saa 1 kamili za jioni. Kwa hiyo wangeweza kuamua tu wao kama klabu kucheza game hiyo saa 1 kamili za jioni. Iko wazi kabisa kwamba jana ama kwa mara ya kwanza Yanga waliingia uwanjani kwenye uwanja wa Mkapa pale wakiwa ni underdog kupitiliza, ikiwa ni timu ambayo inaonyesha udhaifu mkubwa kupitiliza, na kama Michezo hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara ingekuwa kwenye michezo ya kubahatisha kwa maana ya betting, basi manake ni kwamba ushindi wa Yanga jana dhidi ya Simba ungekuwa una pesa nyingi sana, tofauti na ushindi wa Simba dhidi ya Yanga. Watu ambao wanacheza michezo kubahatisha kwenye mipira kama hii watakuwa wananielewa vizuri sana. Kwa hiyo Yanga waliona kabisa kwamba kulikuwa hakuna namna, na kwa kweli Simba kwa sasa ama msimu huu imeonyesha ubora wa hali ya juu sana, na jana pia waliingia uwanjani japo Yanga walikuwa wameshaondoka wakiwa wanajiamini kupitiliza, wakiwa wanaamini kabisa kwamba wangeweza kuondoka na ushindi mnono. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba labda pengine Yanga waliona madhaifu ambayo wako nayo na waliona ubora ambao Simba wako nao, kwa hiyo wakaamua kutumia hiyo nafasi ya kulazimisha gemu hiyo kuchezwa saa 11 wakati tayari taarifa ilikuwa imeshatolewa kwamba gemu hiyo imesogezwa mpaka saa 1. Nasema hivi kwa sababu kumekuwa kuna mifano mingi sana ya game kadhaa za Ligi Kuu Tanzania Bara zikiwahusu ama zikihusu klabu ya Yanga kuahirishwa, lakini pia Yanga wamekuwa wakifata hiyo taarifa ya kuhairisha kwa gemu hiyo. Sasa kwa nini iwe game dhidi ya Simba? Kwa nini hizo game zingine hawakupata nafasi ya kuzigomea ama hawakupata nafasi ya kuingiza timu katika muda ambao ulipangwa awali? Japo pia mabadiliko ya ratiba hizo pia hayakufuata kanuni ya saa 24 kabla ya mchezo kuchezwa. Mimi nahitaji maoni yako mtazamaji wa Nyuki Media, uniambie, je, hii kwako ni sababu pia ya kuweza kuwahukumu Yanga ama kuwaona Yanga kama wamejaribu kuikimbia Simba ama kuikwepa hivi? Sijajua. Acha maoni yako hapa kwenye sehemu ya comment mtazamaji, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Nyuki Media. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ni bell notification.